Roma Mkatoliki anasema huwa narudi Bongo bila watu kujua. Ni maneno yake ambapo baada ya kuulizwa kwamba mara ya mwisho aliweza kurudi lini kutoka Marekani ambako anaishi kurudi hapa Tanzania na kudai kwamba mara nyingi sana huwa anarudi, ila ambacho wanakifanya huwa hakiweki mtandaoni wala kukipeleka duniani ili watu wajue, ila kuna watu wanakutana nao, ila huwa hataki kuwasalimia kwa kuwa anaogopa wasije wakavujisha kwamba amefika Tanzania. Kwa maelezo yake ya msingi ya Roma Mkatoliki ameweza kueleza kwamba haoni sababu ya yeye kurudi moja kwa moja Tanzania kwa kuwa anaona wale ambao wapo kule Marekani, kwa sababu kwa sasa wako wengi wale waliopo Marekani hawana mpango wa kuhama tena, lakini watu wengi wanatoka Tanzania saizi wanaenda Marekani ili kwenda kuishi, lakini kutafuta riziki. Wapo wasanii wengi lakini na watu wengine matajiri ambao wanaishi Marekani na hawana mpango wa kurudi. Hivyo mimi mara nyingi huwa narudi Tanzania kimya kimya, nafanya vilivyonileta, lakini baadaye naondoka tena kimya kimya bila kuposti. Ila kama kuna kitu cha kuposti basi huwa nakiposti tayari nikiwa nimeshafika Marekani. Aliweza kuzungumza Roma Mkatoliki ambaye yeye alidai kwamba anarudi Tanzania mara kwa mara. Hapa aliweza kuhojiwa wakati akiweza kuhojiwa na waandishi, wakati anaweza kuelezea jinsi gani ambavyo ameweza kuandika na kuitoa ngoma ya albamu yake inayojulikana kama Nipeni Maua Yangu ambayo ameitoa hivi karibuni, na ndipo ambapo aweza kudai kwamba yeye Tanzania huwa anarudi mara nyingi tu, na hata kuna baadhi ya ngoma huwa anazitengeneza kutoka hapa Tanzania, lakini anaenda kuachia akiwa Marekani, ndipo anaweza kurelease ngoma hizo. Hivyo anarudi mara nyingi, ila hawezi kuambia watu kwamba amerudi, ila ni kimya kimya anakuja na familia yake, lakini na mambo mengine yanaendelea, baadaye anarudi tena, ila kurudi rasmi moja kwa moja Tanzania ni swala gumu kwake kwa kuwa waliopo huku nao wanatamani kwenda kuishi Marekani, kwa hiyo anarudi.